Le mama sakala mama. Leketerele bokora masikere baba. Father, we bless your holy name.
Baba, twalibariki jina lako takatifu, twakupa utukufu wote, twakupa sifa zote.
We give you all the glory. We give you all the praise. Thank you, Lord, that you have gathered us again in your house.
Asante Mungu, umetukusanya tena nyumbani mwako kwa jina kuu la Yesu.
In the mighty name of Jesus, we welcome your holy presence now.
Twalika uwepo wako mtakatifu sasa, gusa maisha yetu mara nyingine, hudumia mahitaji yetu, e Mungu, tusamehe dhambi zetu, ponye maradhi yetu,
Touch our lives again. Meet our needs, O God. Forgive our sins. Heal us of our diseases. Empower your people again.
watie watu wako nguvu tena, jitukuze mwenyewe
Glorify yourself by doing only that which you can do.
kwa kutenda yale ambayo pekee unaweza kutenda.
We denounce every power of the enemy.
Tangaza kila nguvu ya adui, tunanyamazisha nguvu za jehanamu.
We silence the powers of hell. Satan, you have nothing to do with this service.
Shetani, hauna sehemu katika ibada hii.
Stay away in the name of Jesus.
Kaa mbali kwa jina la Yesu.
Do not dare touch the blessings of the people of God.
Usithubutu kugusa baraka ya watu wa Mungu.
We barricade you out of this place.
Tunakukemea kutoka hapa mahali kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Let the heavens open.
Hebu mbingu zikafunguke na baraka zikatue.
Let the blessings fall. Let the Lord glorify himself.
Bwana akajitukuze mwenyewe.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Somebody shouted a big amen. Hallelujah. Can you give the Lord a big hand clap in the name of the Lord?
Haleluya. Naweza kupigia Bwana makofi mazuri kwa taabu.
David said, I rejoiced. I was glad.
Daudi akasema nalifurahi, nalifurahi nalipoambiwa twende kwa nyumba ya Bwana.
I was glad when they said unto me, let us go to the house of the Lord. Are you glad in the house of the Lord?
Je, umefurahi kwa nyumbani mwa Bwana?
Ikarai, can you express your joy then if you're in the house of the Lord, if you are happy?
Unaweza onyesha furaha nyumbani mwa Bwana kama umefurahi?
If you are happy in the house of the Lord, give a shout, hallelujah.
Kama furahi kutolea Bwana makofi, mshangilie Bwana.
The devil is a liar.
Shetani ni mwongo.
We are here going to be blessed.
Tuko hapa ili tubarikiwe,
And the devil can do nothing about it.
na shetani hawezi kufanya chochote.
The Bible says Jesus is building his church.
Biblia inasema Yesu analijenga kanisa lake,
And he says it from his own mouth that he is building the church upon the rock, and the gates of hell shall not prevail against it.
naye anasema na kinywa chake kwamba analijenga kanisa juu ya mwamba na malango ya kuzimu hayatalishinda.
Hallelujah.
Haleluya!
All that you are seeing now are the attempts of the gates of hell to silence the church of Jesus Christ.
Yote yaona kwa sasa ni madhubutu ya malango ya kuzimu kunyamazisha kanisa la Kristo Yesu.
But the church of Jesus is a city built upon a hill.
Lakini kanisa la Yesu ni mji uliojengwa kwenye mlima, ni nuru ambayo haiwezi tirika.
Its lights cannot be hidden. Nobody can switch off the lights of the kingdom.
Hakuna anaweza kuzima taa za ufalme.
This is the kingdom that prevails over other kingdoms.
Huu ni ufalme wa shida falme zingine zote.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah. I want to ask you to get seated in the presence of the Lord.
Hallelujah. Ningependa kuomba mkaketi katika uwepo wa Bwana kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus, we have to rush through the services.
Yabidi tuende mpesi kwenye ibada kwa sababu tutajifunza.
We are learning. Remember, you have to have your face masks properly on.
Kumbuka, hakikisha umevaa barakoa yako vizuri.
Please just have your face mask on properly.
Tafadhali hakikisha barakoa yako umevaa vizuri kila ukiwa katika ibada.
Every time you are in the service, we are trying as much as possible to observe all these protocols.
Tunajaribu tuwezavyo kuweza kuangalia masharti haya.
Remember, they are called new normal.
Kumbuka inaita kawaida ya iliyo mpya.
So we are used to the old normal.
Kwa hivyo tumezoea ile kawaida ya kale, sasa tunazoea ile mpya.
We are adapting to the new. We cannot be 100%, but we give God glory.
Hatuwezi kwa asilimia yote, lakini Mungu tutampa utukufu.
Hallelujah.
Haleluya. Hivi karibuni hii itakuwa kale.
Soon, this will be behind us. Amen.
Amen.
And I want to share with you the word of God, because we have to end this service on time because we have the third and the fourth service.
Ningependa kushiriki nasi neno la Mungu kwa sababu tumalize ibada kwa mapema, kwa sababu kuna ibada ya tatu na ya nne.
And I know there are other people waiting outside
Pia kuna nje watu wengine wanangojea mahali pa kusubiri.
in the waiting places. And I would like you to kindly get your Bibles
Na basi ningependa kwamba tuingie kwenye Biblia,
and go to the 2 Kings chapter 6.
tuende katika Hesabu ya pili.
And the message today is like a continuation of the message of last Sunday.
Basi ujumbe wa leo ni kama kuendelea kwa ujumbe wa Jumapili iliyopita.
And I'm going to be speaking today on tips to end your famine.
Nami leo naenda kuzungumza juu mbinu za kumaliza basi ukame wako,
Tips to end your famine.
mbinu za kumaliza njaa yako ama ukame.
Now, I want to notify you this, that the time we have here is very, very limited.
Ningependa niwatahadharishe, muda tulionao hapa ni kidogo, tumia vizuri.
Maximize on it. And we cannot be able to Pray as you are used to.
Na hatuwezi kuomba kama tulivyokuwa tumezoea.
So it is important for you when you go home,
Ni muhimu kwako basi unaenda kwa nyumbani
make your home an altar.
ukaweze kufanya nyumba yako iwe madhabahu,
Do intensive prayer in your homes.
ukaweze kufanya maombi mengi nyumbani mwenu, maana nyumbani hakuna kupimia wakati
Nobody is giving you time in your home. Nobody's telling you you must do the worship for this time.
na hakuna anayekupimia jinsi ya kuabudu.
So you can recover this time that we are not accessing in the church
Basi unaweza kutumia muda ule ambao hatutumii kanisani
by making your home also a worship center.
kwa kufanya nyumba yako kwa mahali pa maabudu.
Pray, pray properly.
Una uombe vizuri.
Remember to come for the prayers on Mondays evenings and Friday.
Kumbuka kuja maombi ya Jumatatu jioni
Friday we had a very powerful time here.
na Ijumaa jioni kulikuwa na wakati mzuri sana.
For the last 6 months, for the last 5 months or so, at least we did some deliverance here.
Angalau miezi 5 iliyopita tuliweza kuwa na ibada za ukombozi.
Amen.
Amen.
Now, tips on ending your famine.
Mbinu basi za kukomesha njaa yako,
Tips to help you end your famine,
mbinu za kukusaidia kukomesha njaa yako,
or to help you be able to endure the famine period.
ama basi mbinu za kusaidia kuvumilia wakati wa ukame.
2 Kings chapter 6.
Wafalme wa Pili sura ya 6.
And it came to pass after this that Ben-Hadad king of Syria gathered all his hosts and went and besieged Samaria.
Ikawa baada ya hayo, Ben-Hadadi mfalme wa Shamu akakusanya majeshi yake yote, akakwea akauhusuru Samaria.
And there was a great famine in Samaria, and behold, they besieged it until an ass's head was sold for fourscore pieces of silver, and the fourth part of a cab of dove's dung for 5 pieces of silver.
Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 30 ya fedha, na kibaba cha mavi ya njiwa kwa vipande 5 vya fedha.
Now, let me just hold there for a bit,
Hebu nikaweze kuweka kituo hapo kitambo kidogo.
for a little while.
Kwa kitambo kidogo tutasoma tuendelee.
We will read on. Now, this is the story of Samaria.
Hii ni habari ya Samaria.
I know it's a story that you know very well, of how King Ben-Hadad
Ni habari mnayoifahamu jinsi mfalme Ben-Hadadi aliweza kusanya jeshi lake na wakauhusuru Samaria.
took his army and they besieged Samaria. They surrounded Samaria.
Walizunguka Samaria na matokeo
And the result was that there was a great famine.
kwamba kulikuwa na njaa kuu.
The Bible says they besieged Samaria.
Biblia inasema basi Samaria ilihusuriwa.
They besieged Samaria.
Walizunguka Samaria, walizingira Samaria hata
They besieged Samaria until, the Bible says in verse 25,
maandiko yanasema kifungu cha 25 kulikuwa na njaa kuu sana.
there was a great famine. They besieged Samaria until there was a great famine in Samaria.
Samaria ilihusuriwa, kukawa na njaa kuu sana Samaria.
You see, and there was great famine in Samaria, and behold, they besieged it until an ass's head was sold for fourscore pieces of silver.
Njaa ikawa kuu huko Samaria, na tazama, wakauhusuru hata kichwa cha punda kikapata kuuzwa kwa vipande 80 vya fedha.
Now, I want to show you the picture
Ningependa kuonyesha taswira
of how a famine comes in.
ya vile jinsi njaa kuingia.
The Bible says they were besieged by a foreign king.
Maandiko yanasema walizingirwa na mfalme wa kigeni.
I tend to see that this was the hand of man.
Na thubutu kuona kwamba huu ulikuwa ni mkono wa mwanadamu.
Though God can use man, because God uses people.
Japo Mungu anaweza kutumia mtu, maana Mungu hutumia watu.
He can use man to cause you to enter a wilderness situation,
Anaweza kutumia mtu akuingiza katika hali ya kijangwa,
to make you find yourself in a wilderness situation.
uweze kujikuta katika hali ya kijangwa.
In this case, it was King Ben-Hadad.
Katika hali hii basi alikuwa ni mfalme Ben-Hadadi.
If it were not that he besieged them, things would have continued normally.
Isingelikuwa kwamba aliwahusuru, mambo ingeendelea kama kawaida, lakini kwa sababu aliwazingira, mambo yalibadilika.
But now that he besieged them, things changed. Let me tell you, child of God, you must expect in life to hit a bump or a pothole in the journey of life.
Hebu niwaambie mwana wa Mungu, lazima maishani utarajie kukutana na kihunzi au shimo katika safari ya maisha.
The journey of life was not meant to be smooth all the way.
Safari ya maisha haikuwa iwe nyepesi safari yote.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Listen to me.
Nisikizeni, Mungu atakuruhusu
God will allow you to get into situations that will bring a wilderness to you intentionally.
uweze kuingia katika hali ambayo itakuletea hali ya kijangwa Kimakusudi, kwa sababu anajua
Because he knows why. Every wilderness you see has a purpose.
kwamba kila jangwa ulionalo linalo kusudi.
When you see yourself in a difficult situation,
Ujikutapo katika hali ngumu
as a child of God, know that God has allowed it for a purpose.
kama mwana wa Mungu, elewe kwamba Mungu ameruhusu kwa sababu.
I say, know that God has allowed it for a purpose.
Elewe kwamba Mungu ameruhusu na kusudi.
God does not allow you to enter into a wilderness situation
Mungu hawezi kuingiza katika hali ya jangwa ili akuangamize.
to destroy you. And remember, if God gets you into the wilderness, He makes sure that He's there with you.
Na kumbuka basi Mungu anapokupeleka katika jangwa anahakikisha basi uko pale nawe.
When Jesus told the disciples to go to the other side,
Yesu alipoambia wanafunzi wafike ng'ambo ya pili,
and there was a storm that almost drowned them, Jesus was there in the boat.
na kukawa na tufani ambaye karibia iwazamishe, Yesu alikuwa pale kwenye chombo, na maandiko yanasema akawa amelala.
The Bible says he was asleep. We serve a God that will be with you in the wilderness, though he does not seem to be visible.
Twamtumikia Mungu ambaye atakuwa nawe jangwani, japo hakai kuonekana kwa macho.
He might not seem to be visible. He is asleep.
Yeye amelala asionekane kwa macho, anakungojea wewe uweze kuipitia
He is waiting for you to go through it until you reach a place you understand that you need God in life.
hata ufikie mahali umekwama na kuelewa kwamba unahitaji Mungu maishani, kwamba unapomlilia
That when you cry out to Him, He will come and rescue you.
yeye atakuja kukuokoa.
Can I prophesy to you?
Je, nikutabirie?
The Bible says that though you go through the storm,
Biblia inasema japo unapopitia kwenye tufani haitakuzamisha,
it shall not drown you. You are not going to drown during this season, because God is with you.
hautazama katika majira haya, kwa sababu Mungu yupo pamoja nawe.
I say you are not going to drown during this season in the name of Jesus Christ.
Hautazama katika kipindi hiki kwa jina la Kristo Bwana.
Now, God will allow you to be alone sometimes.
Sasa Mungu atakuruhusu wewe peke yako wakati mwingine.
Therefore, this wilderness, we could be in it, all of us, but it is very, very personal.
Basi jangwa hili twaweza kuwa sote tuko ndani, lakini la mtu kibinafsi, ni ya mtu binafsi.
It is very, very personal. How you conduct yourself is very important.
Vile unavyojibeba ni muhimu tena sana.
That is what will make sure
Ndio hiyo itahakikisha
that you come out successfully into the promised land.
kwamba utoke na ushindi katika nchi ya ahadi.
And remember, when you see your wilderness becoming so hard and difficult, know you are just about, it's just about to end.
Na ukumbuke jambo lako linapoendelea kurudi kwa ugumu, elewa kwamba liko karibu kufika kikomo, uko karibu kuvuka katika nchi ya ahadi.
You are just about to cross into the promised land. The Bible speaks of Jacob.
Biblia inazungumzia juu ya